Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, sammu biismi, JIITENI kwa jina langu, wala takanna bikunyati, wala msijiite kwa kunia yangu. Yani kunia maanake ni nickname. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitoa ruksa watu wajiite kwa jina lake. Yani mtu anayetaka kujiita yeye, kuita mwanaye Muhammad, basi ruksa kujiita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa katazo kwamba watu wasijiite kwa kunia yake. Kunia yani nickname yake. Waarabu walikuwa wana tabia, mtu baada ya jina lake kisha anapewa jina la nickname. Mtume sallallahu alaihi wasallam nickname yake ilikuwa ni Abul Qasim. Sasa wanawachuoni wametofautiana kuhusu hadithi hii. Wapo wanaosema kwamba mpaka leo hairuhusiwi mtu kujiita Abul Qasim, na wako wanaosema hapana, hii hadithi ilikuwa inazungumzia wakati wa uhai wake, kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sokoni na kuna mtu pale sokoni ambaye alikuwa akijiita Abul Qasim. Kwa hiyo alipoitwa mtu yule wakaitikia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mtume alipokataza. Kwa hiyo wapo wanaosema ni hadithi ambayo mpaka leo tufuate hivyo, na wako wanaosema hapana, ilikuwa ni wakati wa uhai wake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze ya haki tuyafuate na ya batil tujiepushe. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.